Serikali imetoa madawati 625,000 ya gharama ya shilingi bilioni 1.9 kwa shule za umma za msingi na upili nchini. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema shule katika eneo la Nairobi, Nyanza pamoja na eneo la Kati zimepokea dawati hizo. Profesa George Magoha ambaye alizuru shule ya upili ya Mundere katika eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, amesema kufanikishwa kwa shughuli hiyo ni kutokana na ushirikiano wa maafisa kutoka Wizara ya Usalama pamoja na Elimu.
We should be through with this process latest Monday, except for Turkana, which has a special interest group that we are currently manufacturing the desks somewhere, and then they will be transported to Turkana. So as far as government delivery is concerned, this particular one of Kenya shilling 1.9 billion, 625,000 desks is a success, and I want to thank my sister ministry of Interior and Coordination of National Government, headed by Francis Okengo Matiang'i, together with all his staff, together with all his field staff, the regional commissioner, the county commissioners, right down up to the sub-county commissioners and chiefs, for the concerted effort that we have cooperated in order to deliver this process.